Dori, nimekuja kwako, nimekuja kumtafuta Riaga. Riaga yuko?
Unamtafutia nini?
Ni huyo sasa uzuri, unaona leo nimekuja na Mama Sarah. Mama Sarah tumekuja kumjulisha mambo. Sarah ako hapa kwa Riaga. Sasa namtaka Riaga. Ndio.
Time yenye ulikutana na Riaga alikwambia ako hapa ama ako kwa Bosco?
Sasa mrembo, mke Mama Sarah, hapa ndio kwa rafiki yangu anaitwa Riaga. Sasa Sarah alikuja hapa kwa Riaga. Sasa
Alikuja kwa Riaga ama kwa Bosco?
Riaga ndio ilimweka nijue hizo mambo zote ni juu tu ya Riaga sasa. Sasa Mama Sarah, hapa ndio penye Riaga, Sarah yupo. Sasa nimekuleta, umekuwa umenikaza kila siku, nataka kujua penye Sarah yupo, lakini sasa leo imebidi kumeumana. Sasa nimeamua kama mwanaume juu mimi si mtoto. Huwezi nichezea ukiniulizia mambo za Sarah kama unafikiri mimi ni mtoto wako.
Sawa, uliniambia Sarah yuko hapa. Na mimi nimekuja na ndio sijamuona Sarah.
Wewe ni mwanamke, lazima vile nimekuambia ndio utaamini na nakwambia.
Ulimwambia Sarah ako hapa, Sarah ako hapa.
Na ninaamini aje kitu yenye sioni? Musioni huyu Sarah. Nitaamini aje na simuoni?
Sasa unatakaje Mama Sarah kama
Najuaje unidanganyi kwamba Sarah yuko hapa? Mtoto wangu yuko wapi?
mtoto wako yupo, lakini wacha tu Riaga.
Yuko wapi?
Dori, ni wapi Sarah?
Sarah ako hapa ama uliambiwa ako kwa Bosco? Unajua una confuse things, unatani nyumba yangu ni kama imekuwa koti. Kila kesi tu mnaleta hapa, mnaleta hapa. Na tukiama mtakuwa mnaenda wapi? Juu saa mshajua place tunaishi, kila saa mnakuja tu hapa. Nyumba yangu imekuwa koti.
But leo tumekujia upole juu unajua leo nimebeba mwakilishi wa nyumba yangu. Sasa lazima leo hata kama naongea lazima nikuwe mpole juu kubeba mkewe na umlete mambo kama hizi kumtafuta mtoto wake lazima pia ukuwe mpole. Sasa leo nimenyenyekea chini, nataka tu nimwambie juu akiwa ameniua sipei chakula, sipei manguo, nasumbuka, niko na mambo kwa nyumba yangu na niko na drama mingi. Sasa kenye imenileta sasa niko nataka kama inawezekana tafadhali mnijulishe penye Sarah yupo, unitie Riaga. Dori, nakuomba bwana aje.
Riaga ajui. Si uliambiwa Sarah alienda na Bosco. Ungepigia Bosco muulize ako wapi, anaishi wapi, muende huko, si hapa. Sarah yuko hapa na hajaletwa hapa kwangu Sarah. Hata wewe unajua hivyo.
Tafadhali, nataka Sarah. Uliniambia yuko hapa, tumekuja, mke wa Riaga amesema Sarah yuko hapa. Nataka mtoto wangu.
Ah, we kuwa mpole wewe mama, we kuwa mpole.
Nakuwa mpole aje?
Ah, usinilete.
Nakuwa mpole aje? Mimi nataka Sarah.
Nitakunyorosha, mimi nitakunyorosha vile nakunyoroshanga.
Hebu ninyoroshe, nataka mtoto wangu.
Ah, usinilete mama.
Nataka mtoto wangu.
Mimi ndio nilikuoa.
Mimi sitaki maneno mingi.
Mimi ndio nilikuoa huku ni wao.
Ulinioa lakini hukunioa na watoto.
Oh, oh, oh.
Nilikuja nikapata mtoto. Nataka
Unataka nilete ngumi?
sitaki kujua kenye kitafanyika. Mimi nataka Sarah.
Huyu mama ananiambia nini? Mwanamke anaweza ongea penye nipo. Wewe unanijuanga vile nakasirikanga.
Saa wewe Dan.
Nakujua.
Nitamcharaza kofi na mangumi na mateke.
Sasa hizo si kesi zenyu muende mfanyie huko nje, mngoje Riaga akuje, mdili naye huko nje. Hii nyumba ni nyumba yangu ya kuishi na amani, si eti kila siku drama, kila siku drama, kila siku drama. Si muende kwa koti mkaripoti mtoto amepotea basi.
Basi Kenya tufanye, utuishie Riaga akishakuja tukae chini ndio sasa tukae kama watu wakubwa. Juu unaona leo niko na wazee na ukiangalia hata mama pia amejipa na pia unaangalia tu wewe.
Hapa ni Children's Home.
Ah, saa wewe pia nakwambia Dori, wewe pia kwa mtulivu. Nyenyekea niko.
Mi sitatulia kwangu juu kila siku mnaniletea drama kwangu. Kila siku, kila siku, kila siku. Mbona msitulie? Mbona msiende huko kwenyu mkaleta drama huko kwenyu, si tukuje huko kwenu?
But si unaona leo nimekuja kwa upole juu kenye imetuleta hapa tu ni kutafuta mtoto. Huyu mama amenitaka, nataka mtoto. Huyo pia ni first born. Unajua first born pia mama analetanga mapema. Sasa ameniletea shida, sina amani, siwezi kula, sijala jana sikula. Alinipigia kelele. Hata nikaomba zile mambo zetu za kiume sikupata.
Ile kitu iko, mimi nataka Sarah. Mimi sitaki maneno mingi. Kama Riaga ndiye anajua mahali Sarah yuko, tafadhali akuje anitolee mtoto wangu mahali yuko.
Riaga mami ajui Sarah ako wapi. Mwenye anajua ni kijana anaitwa Bosco. Na huyo msichana wako aliambiwa aende na babake akakataa, akasema anataka kukaa na huyo Bosco.
Wa pia huyu mtoto pia akija mbele yako pia nataka umshikilie kichwa, mimi nishike mguu. Tunataka kubonda yeye kama ugali. Leo juu ameletea aibu sana. Sisi watu wakubwa kama sisi mtoto atatuaibisha aje? Hadi mtoto nimemwekea pale asome, yeye pia akafika na mambo zake pia ya kutafuta wanaume. Ushajua mtoto wako anafanyanga hizo tabia?
Au ako na tabia mbaya ama ako na tabia mzuri. Mimi sitaki kujua. Ile kitu nataka ni mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Tafadhali. Nataka Sarah. Na sitoki hapa bila Sarah.
Hey. Vile kama mimi ni mzee sasa, lakini mimi ndo lazima nitatoa uamuzi. Uamuzi kwangu unasema kenye utafuatilia maneno zangu. Wewe je, wewe ndio ulizaa.
Lakini si mimi ndio unajua. Na mimi ndio kiongozi kwa ile boma, lazima kenye nitasema ndio utafuatilia. Kwani mwanamke ndiye ananilinda ama mimi ndio nawalinda? Sasa kenye mimi nawaambia kama Mama Sarah, we relax, chill. Wacha.
Saa chini, si mwende huko nje. Mbona hujapiga simu ukikuja? Mbona mnakujanga hivyo ni kama hapa ni choo, ni kama hapa ndo nyinyi mnalipa rent. Mtu anapiga simu anasema anakuja. Unaambia Riaga unakuja. Ndo anakwambia ako ama hayuko. Si kuja tu. Umeamua tu acha tuende kwa Riaga, mnaenda.
Sara hiyo tena mimi nakwambia hiyo Doreen pia yuko inaweza tendeka juu mama amenikaza. Nimeshikwa shingo, nimepigiwa kelele lakini sikuwa naweza. Sasa kenye nafanya tafadhali, wewe pia ni mke wa rafiki yangu. Kenye nitendee nitie huo nini unitie Riaga, kama unaweza mpigia mpigie aje. Tafadhali, tafadhali nakuomba kwa heshima kwako pia.
Na kama ako busy, atoke kazi yake akuje hapa kuuliza Sarah ako wapi na hana Sarah. Si angekuwa na Sarah ungepata Sarah hapa ametulia hapa kwa nyumba ama ako hapa tu.
Lakini leo
Umempata?
yenyewe bado sijampata, lakini si lazima wewe pia cheza tu kiwewe. Tafadhali Doreen.
Riaga ana Sarah. Mtu ako na Sarah ni Bosco, hata unajua hiyo vizuri.
Bas sasa tufanye hivi, unitie Riaga, Riaga ndio namjua, ndio tutafute hiyo umbwa. Hiyo umbwa si unajua obvious hiyo umbwa inauma na pia ni mjinga kabisa, unajua vile hiyo umbwa. Hiyo umbwa inaitwa Bosco ni umbwa sana. Juu hakuna vile mtoto wangu nimemfunza na kilimo vile nimemfunza, anaweza chukua mtoto wangu alafu aniaibishe. Alafu si unajua mimi pia vile nimeheshimiwa. Hebu angalia hata vile mama huyo mtoto wangu vile anakaa, huyu mtoto wangu mkubwa. Siwezi tuza bibi hivi alafu pia mniaibisha ati mtoto wangu nakuja kumtafuta huku na kule.
Mtoto wako ni yeye anakuaibisha. Si ulimkuja hapa akakwambia hakutaki? Akwambia anataka kuenda na Bosco.
Simpigie hata kama nani Sarah, nani anaweza kuja, Riaga anaweza kuja.
Riaga ako busy.
Doreen tafadhali nakuomba. Hebu nitafutie penye huo bwanako yupo leo ni
Si ako busy, ako kazi. Aache kazi, aache kazi yenye anafanya, akuje deal kesi ya zina mbele wala nyuma.
basi Doreen nitakutoja kitu, nitakufanyia vizuri. Kama mimi nitacheza kiwewe.
Vile ulifanyia Face ndo? Ukampea pesa, ukakuja kumharasa hapa, si ndo? Hivyo ndo utanifanyia, si ndo?
Tafadhali basi Doreen, hiyo tutaongea kivyetu, nitacheza kivyangu. Si unajua hata vile.
Si uko na namba ya Riaga? Uko nayo ama huna?
Namba ya Riaga kwanza nilijaribu jaribu na sikuwa nasikia iende through. Na mimi pia sioni kama nitampigia, sijui nishakuja kwake.
Kama amekublock basi mimi sijui mtafanya. Umekuja kwake, hujamwambia unakuja kwake, umetulia kwa nyumba yako, acha niende kwa Riaga. Hujui kama watu wako ama hujui kama wako.
Ni pressure ya huyu mama.
Sasa ningedu. Si ungemwambia ngoje upigie Riaga umuulize kama ako ama hayuko. Si kwenda tu kwa nyumba ya wenyewe hivi hivi.
Sasa unataka tufanyaje?
Mrudi muende mkuje siku yenye mtatuambia mnakuja.
Mama Sarah tufanyaje? Turudi ama tufanyaje? Hebu songa karibu tuongee kama sasa wazazi wenye wamekaa kwa nyumba hii. Tufanyaje kitu?
Mimi nimesema sitoki hapa bila mtoto wangu. Sitoki hapa bila Sarah. Si wewe uliniambia Sarah yuko hapa? Hebu kwanza niache. Ulisema Sarah yuko hapa. Hmm?
Unajua ng'ombe zenye nilipeleka kwenu zilikuwa ngapi?
Na mimi kwani ng'ombe zenye ulipeleka kwetu zinahusikana wapi na mtoto wangu?
Zilikuwa ngapi?
Nimesema sitoki hapa bila Sarah.
Wewe heshima mi uniheshimu.
Dori, hebu niitie huyo Bosco. Akuje hapa niambie mtoto wangu ako wapi. Nimeambiwa mtoto wangu yuko hapa.
Magari nilipeleka na kwenu zilikuwa mingi na pesa nilipeleka huko kwenu pia usiniletee. Mimi ndio kiongozi na mimi ndio wa kusema.
Ulipelekea mamangu, kunipelekea mimi.
Oh, umeanza kumea pembe?
Nataka Sarah. Nataka Sarah na namtaka sahi sahi, sitoki hapa kama sina Sarah.
Oh, leo kumeumana. Sikiri tunaonaje bwana?
Hii ni noma.
Inabidi saa zingine utatoa miwani hata chini bwana. Duniani sione kama utaiangalia vile naiangalia.
Sitoi. Sitoi.
Sikulipi mwezi, wewe pia umenifanyia maajabu. Wewe nyinyi ndio mnanichocha. Na kuacha kulinde boma, ulinde mama, wewe pia umeanza tu mambo za mshene na mama.
Sasa mshene gani? Si huwa tunakaa na wewe? Mshene gani?
Umeanza
Gari tukienda tunakuanga na wewe.
kunichocha tu.
Kukuchocha nini? Kuna siku tushawahi niacha peke yangu.
Hata wewe kama unaitwa kipofu, wewe ni kipofu kweli huoni?
Acha tu nikuwe kipofu.
Mama Sarah.
Mmekuja kubishana kwangu, si ndo?
Dori, nilikuwa nimekasirika.
Huko kwenyu hamjaona place mnaweza bishania, acha hapa.
Nilikuwa nimekasirika lakini naona tu kama nanyenyekea. Sasa kenye mfanye Dori, wacha mpigie Riaga aje.
Mimi sipigi Riaga, nyinyi leta mtajua heshima ya mtu akienda kwa wenyewe anapiga anasema naenda kwenyu, mko ama hamko ndo mtakuja. So mrudi hivyo tu hivyo venye mmekuja, mtupigie simu mtuambie tunakuja.
Umefukuza Mama Sarah ama mimi?
Nyi wote si mmekuja nyi wote, mimi simjui. Mtoto wenyu hayuko hapa, hata unajua vizuri Bosco ni yako na mtoto wako. Lakini we kazi tuende kwa Riaga, tuende kwa Riaga.
Mama boss, Mama Sarah. Hapa ndio kwa rafiki yangu mwenye anaitwa Riaga. Sijakupeleka mahali mbaya. Hapa ndio penye anaishi. Huyu ndio mumewe, mke yake.
Nitakaa hapa mpaka Riaga akuje.
Oh.
Hata kama atakuja saa 7 ya usiku, nataka kujua Sarah.
Uliambiwa Riaga ni yako na mtoto wako?
Ameniambia Sarah ako kwa Riaga, ndiye anajua mahali mtoto wangu yuko. So kama huyo Riaga atakuja saa 7 ya usiku, Nitamgoja hapa hapa mpaka akuje.
Mbona hujaambia bibi yako ukweli? Mbona hujamwambia ukweli?
Ukweli gani nimuelezee sasa?
Place mtoto wako ako na reason kwa nini alichukuliwa.
Hiyo ni siri yetu ya watu wawili kama mke na bwana, si ndio Mama Sarah?
Nataka kujulia hapa. Hiyo mambo ya siri ungeniambia tukiwa huko. Saa hii nataka kujulia hapa Sarah yuko wapi? Najuaje hujatoa mtoto wangu nini sacrifice? Na unaniambia mtoto wangu yuko wapi?
Mama Sarah, acha mambo za hizo hizo zenye nataka kusema.
Nataka Sarah. Sitoki hapa kama sina Sarah.
Hebu tafadhali,
Mara Riaga, mara Bosco, mara nani. Nataka mtoto wangu.
hebu kaa pole, hebu nyenyekea. Mimi nakwambia mke wangu, kenye ukue mpole, tumtafute huyu mtoto, juu mtoto pia anasumbua. Wacha nikueleze sasa. Huyu mtoto wako pia nimemrentishia, nikamwacha penye asome. Ye pia ashajue mambo za ngono, anaelekea na watu wanaenda analala nje.
Kwetu hatuna hiyo tabia. Labda ametoa hiyo tabia kwenu. Sasa mimi nataka Sarah. Vile yako, vile hayuko, mimi sitaki kujua kwa sai. Nataka Sarah.
Sasa basi kenye mfanye, mi pia nisha nyenyekea, kenye nimeamua sasa tufanye kama mwanaume mwenye amekutunza, mwenye alikuoa, alikuleta kwake. Kenye tufanye, wewe kuwa tu mpole, cheza chini, umesikia? Sasa wacha tu ni tupiganie kama tutapata huu. Ni hapa nikipata watu wawili nitapata mtoto. Nikipata Riaga, Riaga tatuelekea penye huu Bosco huu mbwa ameishi. Basi tukishaelekea kwa huu mbwa tunajua tutampea tu mafupa kule. Na najua mambo atakuwa juu unajua waumbwa vile wanakuanga walafi. Na ubaya kenye naomba si ile mtoto wetu. Sasa kenye ufanye Mama Sarah, wewe cheza chini kama wewe. Wacha tumbembeleze Dori na tuambie penye Dori ndafiki. Wewe pia umejua.
Huyu ni rafiki yako.
Dori, leo umenigeukia. Umegeuka kinyonga.
Urafiki yenu na Dori, mimi sitaki kujua. Kile nataka ni Sarah. Na mimi sitaki kusikia story ingine. Nataka Sarah.
Oh.
Hiyo ni hivyo.
Hujui uoni vile nimekumba na vile nimekutengeneza uko mrembo, sasa umeanza pia kujipa, unajijipa.
Ulinipata nikiwa na kasoro.
Si mimi pia nimekutia tu ngumi moja, gani nimekupiga, sijakuumizanga.
Baba Sarah, tafadhali. Tuachane na mambo ya kuumba na mambo ya nini. Mimi nataka mtoto wangu.
Ni mimi pia nisinge kuzalisha ungepata huo Sarah pia.
Hatukulala na wewe maternity, si ndio? Nililala peke yangu.
Mimi nilikupeleka tu kutoa mtoto ukatoa vile unapushanga unaniambianga unarushanga fiu ukarusha katoka.
Nilitoa. Oh, sawa. Sasa huyo ni mwenye nilirusha ndiye nataka sahi sahi.
Lakini we pia leo unaniletea tu, we pia uko kichwa ngumu.
Mimi msibishanie kwangu. Si mko na nyumba?
Hizo ni zetu. Dori hizo ni zetu.
Si mko na nyumba?
Dori hizo ni zetu, lazima tuongee na mke wangu. Kwani wewe ndio
Kwa nyumba yenyu, si kwa nyumba yangu.
Nyinyi wewe pia mnajibebea sasa, acha kunibebea. Unitishie.
Si hapa ni kwangu. Ukitaka kubishana kwako.
Basi kenye nifanye sasa mimi nimeamua. Unitie Riaga nimalize na wewe Riaga, nikishamaliza na wewe pia mume wako. Ndio sasa mimi pia ujue. Oh, afadhali nimeona. Nani huyo anabisha? Nani huyo anabisha mlango? Ba, baba yao. Niaje.
Mama
Mwende mwende mwende.
Yes, yes, shemko shemko.
Una chat na mubaba. Una chat na eh eh
Si chat na mbaba. Hapa nafanya biz ingine ya Proact Traders.
eh. Hiyo sasa ndio nini tena?
Ya Proact Traders ni platform ingine hapa ya online.
Eh eh.
Mtu anabuy ma Bitcoin,
Bitcoin. Ehe
ma BNB, Litecoin, USDT, USDT.
ehe eh.
So
Sasa alafu sasa una gainaje hapo ndani kwa hiyo kitu?
like hii kitu iko, unaona tuseme umeweka, umebuy stuff ya 10,000, una get interest ya 6 to 10%,
Eh. So hiyo inamaanisha nimepata profit.
ya profit ya 6% to 10% depending na amount yenye umeweka.
So ni mimi peke yangu naweza fanya ama naweza ita maarifa?
Unaweka maarifu, na ukiweka maarifu kuna profit.
Eh. Walai,
Basi wewe uweke mbaba hapo uone, ama mama. Unaona yule mama wako?
mama wangu mgani?
Si yule yule.
Ah, mimi sina mama.
Huyo unaona ukienda umwad unapata 6% ya pesa yenye amebuy.
Eh, eh,
Huyo mama unajua ako na madoo. Akuja yake 100K hapo.
walai.
Sarah, niko poa.
Habari Riaga.
Na mnafanya nini hapa?
Tulikuja, nimekuja, nimeleta mrembo wangu kwako.
Mbona kuna sababu gani?
Ya, nimemleta tu, nilikuwa nataka tujue penye huyu mtoto wetu alikuweko, si ule mtoto wangu mlikuja mkachukua wewe na Bosco. Sasa nimemwambia juu mimi mambo imenitosha kwa nyumba. Mimi pia kuna wakati kiumana imeumana.
Mama ananipiga, hata mimi nimechoka kupigwa. Ukipigwa ngumi leo, kesho upigwe teke, utafanya nini? Na unaangalia vile mama ni mkubwa. Ah, mimi leo nimechoka, hata kama ni pesa nataka ni surrender.
Hapa ndio Sarah yako.
Kwani si wewe ndio ulikuja kwangu ukachukua Sarah?
Ndio nakuuliza, hapa ndio Sarah yako.
Si mlikuja na
Ameniambia Sarah ako kwako. Na ndio maana tuko hapa. Na mimi nasema hivi, sitoki hapa kama Sarah sina Sarah.
umeona mwenye mtoto ameamua. Mimi leo hata mkipenda mninyonge, mimi nimeamua. Kwani si nilizaliwa mara moja na nitakufa mara moja?
Dan, umejua hautaleta hizi madrama kwangu kila siku.
Unataka nifanye nini sasa?
Hapa ni kwangu, sawa? Haujui place ulipeleka Sarah?
Mimi sikumchukua juu mlimchukua kama sipo. Si mlimchukua kama siko? Si mlimchukua na Bosco?
Wewe kama mzazi umemuuliza mbona Sarah alikuja hapa?
Hiyo ndio kitu amekuwa akinizungusha kila wakati. Mpaka the last minute sasa ndiye amekuja kuniambia
Riaga, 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 wacha nikuambie.
Mbona Sarah mwambie mbona Sarah alikuja hapa? Umejua sitatoka kwa drama after drama bro.
Sikiza, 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 mambo ya hiyo imekuwa vile unataka kuanza haijanileta hapa. Kenye imenileta hapa ni mambo ya mtoto. Vile alikuja hapa, alikuja kuwatembelea. Mimi sijui.
inaonekana kuna mambo ingine iko ndani ya hii. Si Sarah pekee, lakini mimi sitaki kujua hizo zenye ziko ndani sana. Nataka kujua Sarah yuko wapi.
Na kwanza mbona hujanicall kama unakuja hapa?
Muuliza Riaga. Sikuwa na kwanza nilikuwa nimesahau. Nilijua umejua kenye imetendeka kwa nyumba, tumetoa Mama Sarah ametoa vita. Akaniambia leo hata kama anaamua,
Sawa, nataka uexplainie Mama Sarah kitu inafanyika.
Mama Sarah anataka mtoto yake.
Cause hata Mama Sarah day tulikuwa tunakuja kuchukua Sarah, tulikuja kwa nyumba yako tukakukosa.
Riaga, unasema kitu ya uongo.
Hapana, hapana, hapana.
Unaona kenye Sarah nani Riaga?
Tulia, tulia kwanza, nani Riaga anielezee venye kulienda. Juu wewe umekataa kunielezea venye kulienda, unaniambia tu Sarah ako kwa Riaga. Anafanya nini hapa?
Hiyo basi mjulishe, wacha kwa.
Aya, nielezee.
Bro, utamwambia ama nimwambie?
Nimefanya nini?
Utamwambia ama nimwambie?
Nimefanya nini?
Okay, ushamwambia the reason why Sarah amepotea.
Mimi nilimwambia ati Sarah ametoka juu aliona ako boring kwa nyumba peke yake, akaamua kufuata, amefuata Riaga. Sasa Riaga ndio walimtoa juu siku yenye mlikuwa mkuja kwa penye nilimrentishia Sarah, uliniambia ati mmekuja hapo mkanikosa. Nikamwambia mkafanyaje? Mkasema ati mnataka kuelekea na mtoto wangu juu mlikuwa mnataka mpeleke mahali sijui anaenda kusoma vitu zingine. Sasa sijui kenye alikuwa anaenda kusoma. Sasa muelezee mamake.
Ati alikuja kwangu kwenda kusoma vitu zingine.
Hiyo ndo nataka mamake ajue leo.
Riaga, kama kuna vitu zingine kando na hii yenye ninajua, tafadhali ninaomba uniambie. Mimi mtoto wangu sijui ako wapi. Saa hii ni 5 days imepita na bado ninashinda tu kuzungushwa hivi kuzungushwa hivi mpaka sasa dakika ya mwisho nikaletwa kwako. Naambiwa ni Riaga, ni Bosco. Sasa mimi nashindwa. Ni nini inaendelea?
Bro, siwaambie Mama Sarah kitu inaendelea.
Mama Sarah mtoto amechukuliwa, amenyakuliwa na makidnappers. Wenye ni nawajua ni wakina Riaga.
Makidnappers. Tena
Sasa wamekidnapiwa na uko na security kila time yenye unatembea bro.
Mlichukua.
Umejua hii nyumba yangu mtajaza na laana by the way. Kila time ukikuja kwa nyumba ni kugombana.
Sasa basi next tunakuja kama kuna mabaraka. Sasa kenye ufanye, mwambie Mama Sarah mtoto ameenda wapi. Juu atumuone kwa nyumba na
Bro, umejua unajua place mtoto wako ako. Mimi ni Bosco.
sijui.
Mimi ni Bosco. Mtoto wako ako na mtoto na boy anaitwa Bosco.
Bosco naye ni nani sasa?
Na hapa si kwa Bosco.
Bosco nitampata wapi?
Bosco ako mahali na ninaweza mpigia simu akuje na huyo Sarah kuexplainia kila kitu yenye inaendelea.
Mpigie simu.
Na kwanza Sarah ndiye akuje kwanza.
No. Wakikuja wanakuja wote.
Wanakuja wote wawili.
Inamaanisha kuna kitu mmeficha hapo.
Kwani Bosco amemuoa?
Anauliza Mama Sarah, Bosco ameoa mtoto msichana wetu.
Ndio nataka kujua leo.
Riaga, umepewa mahari kwa mtoto wangu.
Sawa Mama Sarah, mimi umejua sita waste time, nitamuexplainia kila kitu.
Gani? Gani?
Nitamuexplainia kila kitu.
Unataka ngapi?
Hakuna kitu nataka bro.
Hakuna mambo na anataka.
Bro, hakuna kitu nataka.
Nataka mtoto wangu. Kwani hapa ilikuwa ikuwe mambo ya pesa tena?
So unajua vile mimi nachezanga juu pesa sio shida.
Hakuna. Hiyo pesa yako inisaidii kwa sahi mtoto wangu amepotea.
Kwanza nakupeleka out Mama Sarah.
Kwanza huu bwanako ameleta shida sana kwa ndoa yangu.
Haina shida. Mimi
Umeanza? Unataka kunichocha mbele ya mke wangu?
Riaga, Riaga.
Huyu bwanako ameleta shida sana kwa ndoa yangu.
Riaga, acha mambo ya ovyo. Acha kunifanyia vitu kama hizo. Sasa urafiki unamaliza ubeshi tena. Umeanza tena mambo za udaku za wanawake. Wewe pia ni mwanamke. Wewe ni mwanaume kama mimi. Hizo zinaachia mama tumwache Dori.
Baba Sarah, unakujanga kuleta shinda kwa nyumba ya wenyewe kwa sababu gani?
Umejua ni shida gani tumeleta? Wewe kuwa pole. Wewe yeah.
Tumekuja kutafuta Sarah. Hizi mambo zingine za nitakupea kitu, niko na pesa, inaingililia wapi? Mimi ni tumekuja hapa kufuatilia Sarah. Na tumempata Riaga ndio huyu, sisi tunangoja apigie Bosco alete Sarah.
Sasa
Hiyo ndio kitu yenye imetuleta hapa. Hizi vitu zingine ziko kando kando, unajaribu kuficha na pesa, sijui ni nini. Lakini ngoja kwanza Sarah na Bosco afike hapa, alafu hizo vitu zingine tutaongelelea baadaye.
Mama Sarah, huyu bwanako ameniharibia nyumba kabisa.
kwani nimegeuka fisi?
Si ati umegeuka. Kuna sister wa huyu msichana wangu.
Wewe Riaga, unaacha kunichocha. Umeanza. Na tuko na Mama Sarah. Wewe ni mwanaume aina gani?
Tulia.
Na sitakuspea, nitakupiga sasa. Kama Mama Sarah twende. Twende. Twende.
Sasa unataka aende wapi?
Baba Sarah, hebu tulia. Hebu Riaga, hebu niambie. Baba Sarah tulia. Ni nini?
Tulikuja kuleta kutafuta mtoto wetu.
Ni nini hiyo yenye wewe hutaki ijulikane?
Sawa. Kama utaka twende, twende.
Hebu niache kwanza, kaa.
Tulia.
Tulia. Tulia kwanza. Nataka kujua ukweli.
Riaga, umeanza.
Hakuna kitu nimeanza bro. Si mimi nimemwambia na namwambia ukweli.
Wewe Dorin, Dorin hebu.
Ama Dori nimwambia.
Tulikuwa kwa sister ya Dorin.
Baby mwambie.
Hebu nyamaza, tulia.
Dorin umeanza. Oh, haizi ni chocha, haizi ni. Huyo ni bado nini, huyo ni wangu. Huyo ni rafiki yangu wa kando. Hata hiyo ni unasikia. Utaniwekea
Baba Sarah, mimi ni mke wako.
najua.
Na hakuna kitu yenye inafanyika kwa maisha yako yenye inafaa nisijue.
Na si unajua nakupenda.
Najua unanipenda na hiyo kunipenda yako.
Si jana ulikula kuku juu ya mimi.
Kama unanipenda, kaa chini utulie niambiwe kenye nafaa kuambiwa.
Si ulikula kuku juu ya mimi. Ile nyama nilinunua wewe ndio ulinunua ama ni mimi?
Haina shinda, ulinunua nyama.
Basi sasa wewe cheza kivyako.
Dorini, hebu niambie.
Huyu bwanako alienda akachukua sister yangu.
Wewe!
Baba Sarah ni nini?
Bro tulia, bro tulia.
Kaa tulia.
Hapa ni kwangu.
Si tunaongea ukweli?
Umeharibu ndoa yangu.
Si wewe uliharibu yetu pia.
Mama Sarah.
Baba Sarah. Baba Sarah tafadhali. Nimekuwa nikikushuku. Lakini sasa hebu kunijue kweli. Kwa sababu mahali imefikia, hata kama nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa nishakujua. Ni vile sikuwa sure. Nyamaza. Niambie Dori.
Akachukua sister yangu. Sister yangu ako na miaka 25. Mtu anatoshana mtoto wake hata ni mkubwa.
Mungu wangu. Hata huwezi ona aibu. Hauwezi ona hata aibu.
Umeharibu ndoa yangu. Umeharibu ndoa
Mtoto wa rika ya
Na
yangu.
mtoto wako.
hata hiyo si yote, akampea pesa 100K.
Baba Sarah, hii Christmas nimekuambia twende Mombasa ukakataa. Kwa sababu ulikuwa unajua uko na mahali penye unapeleka pesa. Eh? Mtoto mdogo rika ya Sarah. Hata huwezi ona aibu.
Hata Sarah ni mkubwa.
Baby wako.
Hebu acha kunibebu, mimi sitaki kusikia. Yaani huwezi ona aibu kusema ukweli.
Hawa watu wananichocha.
Eh?
Unajua kinywaji nikuelezee wewe kama mpenzi wangu. Hawa watu wamejua tuko na pesa. Wanataka tuwatenganishe sisi kati mimi na wewe. Sasa unajua vile
Hata kama ni pesa, mtu hawezi akaongea kitu kama hiyo kuhusiana na pesa. Pesa sio kila kitu.
unafikiri penye tumetokelezea si ni mbali?
Naona sasa mahali inaenda.
Unajua mlima maisha ni kupanda na mabonde na kushuka. Hiyo ni mabonde ya kwanza tumeanza. Lakini ilikuwa tu jambo kidogo ya kucheza vile tu wanataka tu wachukue pesa zetu.
Baba Sarah, wacha kujaribu kuniconvince.
Kenye ufanye.
Nimeishi na wewe miaka ngapi? Ndio Sarah afike hapo amefika.
Kenye ufanye.
Nimeishi na wewe miaka ngapi?
Security utatoka nje juu unacheka.
Boss wangu.
Unacheka nini?
Hapana.
Unacheka nini?
Wacha nikwambie. Hmm? Wewe kubali waseme ukweli. Si unataka mtoto wako? Ah, si unataka mtoto wako? Hiyo maneno ingine unajua mama ni ukweli ni mzuri, si ndio? Juu Mama Sarah akijua mahali penye mtoto wake yako na chanzo cha mtoto wake kufika huko, hiyo mtasameheana huko. Sikudanganyi.
Sasa vile sio anaenda kwenda.
Sawa, sawa Mama Sarah, ni hivi, ni hivi.
Haezi enda.
Huyu bwana yako alikuja kwangu akapata demu mdogo, alipata sister wa huyu. Wali exchange number, akamtumia 100,000. Sasa anafuatilia, sijui wali agree aje na hiyo 100,000. Amekuwa akifuatilia huyo msichana. Anataka pesa yake, sijui anataka kulala na huyu msichana, sijui nini, vitu mingi.
Na ndio of late amekuwa akinidanganya. Mara simu, niko meeting, mara oh.
Riaga.
Riaga,
Mpaka nashindagwa hii kazi yako, kwani kila siku, kila siku wewe unachelewa. Eh?
Ile siku naenda Dubai ile akalala huko.
Ebu tafadhali, ebu niitie Bosco anionyeshe mahali Sarah yuko, nimchukue Sarah. Hizi zingine tunaenda kumaliziana kwa nyumba.
moto inawaka kwa nyumba yangu.
Niitie Bosco.
Sasa huyo Bosco mwenye unasema, huyo Fei msister wa huyo alikuwa boyfriend wa girlfriend wa Bosco.
Kwa hivyo Fei ni girlfriend ya Bosco.
Girlfriend wa Bosco. So vile Baba Sarah aliharibu relationship ya Bosco, Bosco akaamua kuchukua mtoto wako.
Hata alikuwa amekidnap huyo Sarah, huyo Fei.
Alikuwa amemkidnap.
Oh, kwa hivyo chanzo za hii mambo yote ni wewe.
Hapana, si mimi Mama Sarah.
Yaani wewe kutoka mwanzo unajua kenye kinafanyika na huwezi ongea.
Ah ah.
Umekuwa tu ukinizungusha hivi ukinizungusha hivi mpaka nifike hapa nikuje nijulie ukweli hapa.
Si unajuanga mimi huanga mimi ni mzalendo, mimi nakuanga mpole na unajua vile mimi naombanga. Sitakangi mambo zinaendanga hivi vichoro vichoro.
Baba Sarah, nafikirianga wewe ni Mkristo.
Kabisa.
So uko na bibi, ako na bibi wa pili mwenye anatoshana na mtoto wako.
Wacha kusema mambo kama hizo za aibu mbele ya mke yangu.
Bro, mimi naongea ukweli.
Wacha Riaga aongee.
Riaga.
Mi nasema ukweli.
Kichwa kubwa wewe.
Na mbona wewe huku niambia mapema kama hukutaka nikuje nijulie hapa?
Tuliongeaje kwa si nilisema utaniaibisha mbele ya watu.
Wachana na mambo ya kuaibishwa. Wewe hata ndio umeniaibisha kabisa juu mtoto wa rika ya mtoto wako unapelekana na yeye wapi?
Ah ah, kwanza nilikuwa nataka ni
Utamchukua kuwe mke wako?
uongo, uongo.
Kwa sababu naona ikiisha hii yangu na wewe, uchukue huyo mtoto mwenye unataka kuchukua.
Ah, unaniacha. Unaniacha.
Ukitaka urudi kwetu uende uchukue kile ambacho ulipeleka huko.
Nabaki bila mwanamke. Nibaki bila.